Ninaomba nitambue uwepo wa ndugu yangu Managing Director kaka yangu Samir, lakini na Santosh. Lakini pia nitambue uwepo wa RPC ndugu yangu Afande Malulu wa hapa tulipo Temeke, lakini uwepo wa ndugu yangu mkurugenzi wa UN Global Compact, lakini nitambue uwepo wa familia mama yetu pale. Tumefurahi kukuona, asante sana. Mlikubali na mkatekeleza hii ahadi ambayo mlituahidi na kututengenezea miguu. Miguu hii kwa kawaida huwa ni gharama kubwa. Kama mtu analipa tu mwenyewe ananunua, huwa ni gharama kubwa. Nadhani ina range kati ya milioni 3, is it? Milioni 3? Ema? Milioni 3? Okay. Ananiambia ina range kati ya 1.5 million up to 3 million. Sasa kwa jinsi ya hali ya watu wenye ulemavu walio wengi, inakuwa ni changamoto kumudu gharama hizi. Kwa hiyo anapotokea mdau kama Kamal Foundation akatoa vifaa hivi bure, kwa kweli tunakuwa hatuna kitu cha kumlipa zaidi ya kuendelea kumuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba pale anapopatoa basi Mwenyezi Mungu aendelee kupajaza, lakini aendelee kumpa maarifa zaidi ya kutafuta fedha za kuendelea kutusaidia, kwa sababu kama ambavyo ndugu yangu kutoka UN alivyozungumza, mahitaji ni mengi na mahitaji haya yametawanyika nchi nzima. Serikali imekuwa ikifanya kwa ukubwa, lakini kama mnavyofahamu serikali pia imekuwa ikitegemea sapoti za wadau. Kwa hiyo anapotokea mdau kama Kamal, kwa kweli mzigo wa serikali unakuwa unapungua. Hata sasa hivi kuna tangazo ambalo lilitoka, kuna miguu ambayo itatolewa pale Moi, lakini kwa kuwa sisi tuko wengi wenye mahitaji, bado inaweza isitoshe, kwa sababu nina imani kwamba kiasi ambacho kiko pale ama vifaa ambavyo viko pale ama material zitakuwa zinatosheleza tu watu wachache, lakini watu wengi pia watabaki. Lakini kupitia Kamal tunaona kwamba huduma hii inaendelea kutufaa watu wengi na tunaendeleza maisha yetu kama ambavyo tumemwona ndugu yetu pale Shaima ambavyo amekuja ameshuhudia. Kwa kweli kupoteza kiungo na hasa ukiwa mtu mzima si kazi rahisi. Inaleta maumivu makubwa sana. Na wengi huwa hawajikubali. Hawajikubali kabisa. Unakuta mtu anakonda, anakonda, anaisha, anaisha kwa mawazo, mwisho wa siku anapoteza maisha kabisa. Lakini niwapongeze mlioko hapa ambao mlipata changamoto hii mkiwa watu wazima, mkajikubali, mkamshukuru Mungu kwamba kwa hiki ambacho Mungu ametuachia tuna uwezo wa kuendelea mbele, tuna uwezo wa kusonga mbele. Mimi nasema nawapongeza sana sana sana, kwa sababu hamkukata tamaa. Mlisema hata baada ya hili lakini maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo ninawashukuru na kuwapongeza sana, mkiongozwa na ndugu yetu pale Shaima ambaye yeye alitutangulia kidogo kupata mguu bandia. Lakini nitumie nafasi hii kueleza kwa ufupi yale ambayo nikiwa kama mbunge nimeyashuhudia serikali ikiyafanya kwa kundi la watu wenye ulemavu. Serikali imekuwa ikitoa mikopo, yani uwezeshaji kiuchumi kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuishukuru sana serikali ya awamu ya 6 chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mikopo hii imesaidia sana kundi la watu wenye ulemavu. Na sisi wenyewe hapa tutakuwa ni mashahidi. Hata tukipita barabarani hatukuti kundi kubwa kama ilivyokuwa zamani. Watu wenye ulemavu wengi sasa hivi kupitia ile mikopo wameondoka barabarani kwenye kuwa ombaomba na hatimaye wanajitegemea, wanafanya shughuli zao za hapa na pale. Kwa hiyo hili ni jambo la kuendelea kuishukuru sana serikali kwa jinsi ambavyo imeendelea kutupatia mikopo na uwezeshaji kiuchumi ambayo Imetufanya tusiwe ombaomba tena, tusiwe tegemezi tena, na badala yake tumekuwa ni watu ambao na sisi sasa tunategemewa. Kamal Foundation oye! Serikali oye! Lakini sambamba na hilo, serikali pia imekuwa ikizingatia sana swala la mikopo ya elimu ya juu kwa kundi la watu wenye ulemavu, kwa sababu hapo kabla kundi la watu wenye ulemavu lilikuwa likipata changamoto kidogo kwenye upataji wa mikopo, lakini baada ya kuishauri na kuiomba serikali, basi serikali imekuwa ikitoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu ambao wana sifa za kujiunga na vyuo vikuu, basi wanapata mikopo. Lakini serikali imeenda mbali zaidi, hata mzazi mwenye ulemavu akiwa na mtoto wake ambaye ana qualify ama ana qualifications za kujiunga na vyuo, basi mtoto wake anapatiwa pia kipaumbele cha kupata mkopo wa elimu ya juu. Lakini pia sambamba na hilo, kama ambavyo nimesema pale mwanzo kwamba aina za ulemavu ziko nyingi na serikali imekuwa ikijitahidi kuihudumia kila aina ya ulemavu kwa ulemavu wake. Kwa upande wa sisi watu wenye ulemavu wa viungo, imekuwa ikizingatia sana sasa hivi miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hata majengo ambayo yanaandaliwa kipindi hiki yamekuwa yakizingatia uwepo wetu, kwa maana ya kuwekwa lifti, lakini kuwekwa zile ngazi mseleleko, lakini hata ya mabasi yetu ya mwendo kasi tunaona yamekuwa yakizingatia. Hata ukiingia mle ndani kunakuwa kuna nafasi ambazo zinatufanya sisi watu wenye ulemavu tuweze kusafiri vizuri. Watu wenye ulemavu oye! Sambamba na hilo, kuna ulemavu wa watu wenye ualbino. Watu wenye ualbino pia serikali imekuwa ikitoa mafuta na ilielekeza kabisa halmashauri zetu na manispaa kwamba ziwe zinatenga fedha kwa ajili ya kununua mafuta ya watu wenye ualbino, na maeneo mengi imekuwa ikifanyika hivyo, fedha zimekuwa zikitengwa. Lakini kama mbunge nimeendelea kufuatilia kwamba isiwe tu ni baadhi ya maeneo, lakini maeneo yote. Na kwa wale ambao wanafuatilia bunge pia limekuwa ni swali ambalo nimekuwa nikiuliza serikali na kuhimiza mara kwa mara kuhusu upatikanaji wa mafuta ya watu wenye ualbino katika maeneo yetu yote. Kwa hiyo serikali pia imekuwa ikifanya hilo. Lakini sambamba na hilo pia serikali tuna vyuo vya watu wenye ulemavu. Vyuo hivi vimekuwa vikitusaidia kwa sababu hata katika jamii ya kawaida sio wote ambao wanapata na fursa ya kujiunga na vyuo ama kwenda sekondari. Kwa pia kwa sisi watu wenye ulemavu baadhi yetu tunakuwa hatupati nafasi ya kujiunga na sekondari. Kwa hiyo kuna vyuo maalum ambavyo vinatupa skills za aina mbalimbali za kujiwezesha kuishi. Kwa mfano matengenezo ya hii inaitwaje? Kiswahili kigumu. Hawa mafundi wa furniture. Carpentry, Sasa Kiswahili sijui inaitwaje? Aha, mafundi seremala, ehe. Kwa hiyo kuna useremala, kuna ufundi wa umeme, kuna ufundi mbalimbali kwenye hivi vyuo vya watu wenye ulemavu.
Ni jambo ambalo tunaambiwa tufanye mema kwa wale ambao wanahitaji. Wenzetu ambao wamepata changamoto, wengine walizaliwa hivyo, lakini wengine walitokana kupoteza viungo vyao kutokana na maradhi. Mwingine alipata kisukari ikabidi akatwe mguu, mwingine alipata ajali ikabidi apoteze kiungo, lakini mwingine alipata pia jambo linginelo la hapa na pale akapoteza mguu au kiungo kingine, ambacho tunasema kwamba leo sisi tunasema tunataka tulete urejesho, kwa sababu wewe ukipata urejesho inamaanisha utarudi na kuwa pamoja nasi katika kuendeleza shughuli za kitaifa, lakini za familia, lakini na vile vile za kijamii zote, na kwamba hata pale ikipaswa utokee kwamba unatembea kwa haraka, utaweza kutembea kwa haraka, si ndio jamani? Kwa hiyo tunasema kwanza asante sana Kwa kutuheshimisha sisi UN Global Compact kuwa hapa. Tunasema kwamba katika maendeleo endelevu huwa tuna malengo 17, yale tunasema magoli au madhumuni 17, lakini yale 17 huwa hayawezi kwenda yenyewe, ni pale kila mmoja wetu anavyofanya fungu lake. Kwa hiyo hapa ninasimama kusema asante sana kwa Kamal Foundation, Kamal Group ambayo ndio imezaa the foundation, and we say kwamba sisi katika jamii ni part ya jamii. We are part of the community, and that's why we feel kwamba situations of this nature in terms of giving back to the community, it is our role, it is our duty. Kwa hiyo we commend this effort and we say that this is the way we can say we are giving back. Now the way we can restore the hopes of those who have lost hopes. Lakini pia this is how we can make them feel like us, because inafika mahali unaona kwamba kwanza napewa magongo ya kutembelea, magongo yenyewe sijafundishwa kutembelea. Yaani maana unapoteza kiungo then unapewa magongo. Nafanyaje nayo haya dokta? Ndio utajifunza, mtaenda kule physio, si ndio jamani? Lakini tunasema kwamba ukipata kiungo kikarudishwa cha mbadala inakuwa ni hatua ya juu zaidi, na tunasema kwamba Kamal Foundation, you have done it well and congratulations.
Kwa majina naitwa Pili Kitangita Birahi. Leo tuko hapa kwenye kiwanda cha Camel kwa ajili ya kupokea miguu bandia kwa wenzetu wenye ulemavu. Jambo hili limeweza kusimamiwa na Mheshimiwa Stella Ikupa Alex, mbunge wa watu wenye ulemavu. Sisi kama watu wenye ulemavu kiukweli tumekuwa tukimkimbilia matatizo yetu kumweleza Mheshimiwa Ikupa. Na Mheshimiwa Ikupa alivyopokea walikuwa ni watu 40 walikuwa wanahitaji miguu bandia. Akaleta ombi lake hapa, akawatafuta watu wa Camel na wakampokelea ombi lake na limeweza kufanyiwa kazi. Leo tumeweza kukabidhi watu 28 na wengine bado vifaa vyao vinaendelea kutengenezwa. Hivyo sisi kama watu wenye ulemavu, vifaa vya miguu bandia ni bei ghali sana, kuanzia milioni 1 mpaka milioni 1.5 mpaka milioni 3.5. Hivyo leo tumeweza watu wenzetu wameweza kupokea hivi vifaa bure kwa sauti nzuri kabisa pendwa ya dada yetu Mheshimiwa Stella Ikupa, mbunge wa watu wenye ulemavu. Tunaendelea kumwombea miaka mingi ya kuishi na tunamshukuru sana pale anapoona kwamba tunapokimbia ndugu zake wenye ulemavu na anaweza kutusikiliza na kutusaidia. Lakini vile vile napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Daktari Jemedari Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee ambayo ameweza kutuamini watu wenye ulemavu na kuwapa nafasi hata kuingia bungeni. Jambo hili ni jambo jema ambalo tunaendelea kumshukuru sana mama yetu. Lakini pia ameendelea kutupigania amani na ameendelea kusema, kusisitiza yeye kama mama, tumeona hata bungeni alikuwa akisema kabisa kama mama anasisitiza amani kwa nchi yetu ya Tanzania. Kwa yote tunaenda kushukuru na tunarudia tena tunakushukuru sana Mheshimiwa Ikupa kwa hiki ulichokifanya kutupa vitendea kazi ama vyombo vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu. Tunakushukuru na tunakupongeza na tunaomba wenzetu tena wabunge hata wenye ulemavu na hata ambao sio wenye ulemavu, lakini pia wadau mbalimbali, kwa kuangalia namna Camel wameweza kufanya msaada huu na waweze kuiga mfano na kufanya hivyo. Watu wenye ulemavu wana changamoto nyingi, na si kwamba tu 40 ndio walikuwa wanahitaji, wako wengi na zaidi. Ila wale watakaojitokeza wadau waendelee kusapoti na kusaidia. Bila vifaa saidizi hatuwezi kutoka. Hivyo niseme hivyo machache, naendelea kumshukuru Ikupa, Mungu ambariki sana.
Kwa kweli nirudie tena, napongeza Camel Steel kwa kuweza kuwa karibu sana na sisi, na rai yangu ambayo naizungumza kwa leo ni kwamba kama alivyozungumza RPC na dada Masha pale, amani ya taifa hili ni muhimu sana. Watu wenye ulemavu, inapotokea tatizo lolote, wa kwanza kupata shida ni watu wenye ulemavu. Kwa hiyo sisi tuwe ni vinara wa kuhubiri amani mahala popote tulipo. Tuhubiri amani, na yeyote anayefanya vurugu tukemee vikali. Sisi SHIVYAWATA tunakemea kwa 100%. Na sisi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakuwa wa kwanza kuhubiri amani kuanzia sasa na kuendelea. Asanteni sana.
Mimi naitwa Dison Swai.
Kwa hiyo tumefurahi sana kupokea misaada kwa sababu badala ya magongo sasa hivi natembea mwenyewe bila shida. Kwa sababu ukiwa na magongo huwezi kubeba kitu chochote, hata kama ni bakuli au chochote huwezi kubeba. Lakini ukiwa na mguu unafanya kazi zako kawaida kama mtu ambaye hana upungufu wa kiungo.
Baada ya Bwana Shedrack tutapiga picha beneficiaries wote tuliopata mguu leo, tutapiga picha na meza kuu.
Kwa hiyo inatufariji sana kwa sababu tunasahau ule ulemavu tuliokuwa nao. Kwa hiyo Kamali, Mungu awabariki sana.
Let it go,